Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za uhakika na za kuaminika kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia usiku wa vitasa leo katika mji mkuu Morogoro pale katika uwanja wa Jamhuri. Vitasa vitapigwa, mapambano yatakuwa 12 ndani ya ulingo mmoja. Baada ya kukaa nje kwa muda mrefu nje ya ulingo, Dulla Mbabe bondia huyu anarejea tena ulingoni kupigana. Mtu kazi pia Kalima Ndonga kuzichapa na Saidi Mbelwa, kubwa kuliko mkali wa Morogoro Twaha Kiduku kuzichapa na Victor Hugo Nas kutoka pale nchini Argentina. Haya ni baadhi ya mapambano utakayoyashuhudia usiku huu wa vitasa. Usiku wa vitasa, karibu sana mpenzi mtizamaji wa Real Media. Tuko hapa kukupa taarifa zote za uhakika. Tumeweka kambi kuhakikisha kwamba tunakupa update zote zinazotokea katika usiku huu wa vitasa katika uwanja wa Jamhuri pale mjini Morogoro. Kwa hivyo kutakuwa na mapambano 12. Moja kati ya pambano ambalo litatizamwa na watu wengi ni la Dulla Mbabe ambaye yeye muda mrefu hajapigana. Kumbuka kwamba hivi karibuni Dulla Mbabe hakuweza kupigana mapambano mengi, kwani kama unakumbuka aliweza kupigana na Twaha Kiduku ambapo aliweza kupigwa kwa KO, lakini pia aliweza kupigana na Karim Eric Katomba kutoka pale nchini Congo DRC. Kwa hivyo alikuwa hana mapambano mengi ambayo ameweza kupigana. Kwa hivyo sasa anarejea tena ulingoni kuweza kupigana. Huyu ni Dulla Mbabe, Dulla Mbabe Mzalamo huyu. Kwa hiyo atapigana yeye usiku huu wa leo. Tusubiri kuona kama anaweza kushinda pambano hilo, lakini ni swala la kusubiri. Kama unavyojua mabondia anaweza kuwa na tambo nyingi sana, lakini tusubiri kuona kama Dulla Mbabe ataweza kushinda pambano lake la leo ambalo ataweza kupigana usiku huu. Mapambano yako live kabisa na mapambano ya mwanzo yameshaanza, na sasa sisi hatuna cha ziada, tunakutakia siku njema, lakini kumbuka usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media. Tupo hapa kukupa update zote za mapambano yote. Bye bye.